Makamu mkuu wa jimbo la Mashariki KKKT ambaye pia ni mchungaji kiongozi wa usharika wa Washington uliopo Diocese ya Meru mkoani Arusha, Mchungaji Elirehema Pallangyo ameyasema hayo mara baada ya semina na tamasha la vijana lililoandaliwa na idara ya vijana KKKT usharika wa Washington iliyofanyika katika viwanja vya shule ya msingi Washington mkoani Arusha. Amesema kuwa mataifa yaliyoendelea kiuchumi yamewekeza zaidi kwa vijana katika kuwajengea uwezo na kuwapa maarifa mbalimbali yanayowasaidia kuwekeza katika vipawa vyao kwa ajili ya siku zijazo.
Na hakika tunaamini kwamba vijana wakijikita kwenye hayo malengo lazima wafanikiwe. Hawatajutia uzee wao. Mtaji wao ni nguvu walizopewa. Kwa hiyo tumekuwa sana tukishughulika na vijana kwa sura hiyo, tukiwa na semina yao, tukiwaonyesha jinsi ambavyo wanaweza wakatafuta, lakini jinsi ambavyo wanaweza kuwekeza. Shida kubwa ya vijana wengi, wana nguvu za kutafuta na wanapopata kile walichokitafuta wanatumia saa hiyo hiyo. Hawajui kwamba kuna siku watashindwa kuja kufanya hiyo kazi.
Aidha, amesema kuwa ni muhimu kuwaondolea vijana dhana ya kwamba elimu ni kwa ajili ya kupata ajira peke yake.
Lakini jambo lingine pia tulilosimamia sana ni kutamani kuwaondoa vijana kwenye dhana ya kufikiria tu kwamba anasomea ajira, lakini asomee kujiajiri mwenyewe. Yaani atengeneze akili yake kabisa kwamba nataka niwe mtu wa aina hii kwa kutumia vipawa na karama nilizonazo. Sio kumaliza chuo alafu anatembea na bahasha ofisini, ni VETA anavyo anaonyesha. Hakuna wakati huo sasa hivi. Huo wakati ni mtu asome, kama ni kwenda shambani unaenda kitaalamu, unafanya kazi kitaalamu, unafundisha wale ambao hawajui jinsi ya kutumia ule utaalamu, alafu waweze kufanikiwa na wao. Kama ni kufuga ufuge kitaalamu, kama ni biashara ufanye biashara kitaalamu.
Mwenyekiti wa vijana usharika wa Washington Manase Solomoni ameeleza malengo ya semina na bonanza hilo kwa vijana, huku mwenyekiti wa vijana ngazi ya mtaa Elia Kio akieleza mambo yaliyofanyika katika kongamano hilo la vijana.
Lengo ni kuwakusanya vijana tukae pamoja, wale vijana ambao wanapotea ili tuwaweke warudi ibadani. Mimi nasema tu vijana tupende kufanya kazi, katika kila kazi kuna mafanikio. Hivyo basi naomba kila kijana ajitokeze kufanya kazi, maana kwenye neno la Mungu linasema taabu ya mikono yako hakika utaila.
Tumekuwa na semina ya vijana wote, vijana wameshiriki vizuri na wamepata elimu, wamepata mafunzo mengi ya biashara, na pia tumeshiriki bonanza letu ambalo tumeshiriki kwa umoja. Pia kumekuwa na michezo mbalimbali, kumekuwa na michezo wa mpira, mchezo wa kukimbiza kuku, kutembea kwenye magunia, pia na kutembea na maji kichwani. Shishtoni tumejipanga kwa ajili ya mambo yajayo kutokana na semina ambayo tumeipata, na kauli mbiu yetu kijana ni chachu ya maendeleo.
Jacqueline Nasare ni kijana aliyeshiriki katika kongamano hilo. Hapa anatoa wito kwa vijana kufanya kazi zilizo za halali, huku Mwalimu Mary Mungure akiwasihi vijana kuyafanyia kazi yale yote waliofundishwa katika kongamano hilo.
Vijana wasimame katika lengo moja. Kama wamependa kufanya kazi za shamba wafanye kazi za shamba, na kama wamependa kufanya kazi zinazojihusisha labda uvuvi, wasimame kwenye uvuvi. Kama ni biashara wabaki kwenye biashara, waachane na mambo ya kufanya biashara za haramu.
Kwa ile semina walioipata, wakabuni sasa miradi ambayo watakuwa katika vikundi mbalimbali, wataendeleza ile miradi, kwa mfano ufugaji wa kuku, kulima kilimo bora chenye manufaa, wanaweza wakainuka kwa haraka zaidi.
Hii ni michezo ambayo imeandaliwa na vijana wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania usharika wa Washington, ikiwa na lengo la kuimarisha umoja, amani na mshikamano miongoni mwa jamii, na zaidi sana kujenga afya ili kujikinga na magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza. Kutoka katika viwanja hivi vya Washington, mimi ni Elihuru Machao, Arusha.